Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati ligi kuu Tanzania bara ikiwa imesimama kupisha mlipuko wa virusi vya COVID-19 ambavyo vimeanza kusambaa nchini baada ya kuua watu huko China na kwingineko duniani. Katika upande wa michezo hapa nyumbani Tanzania, zimeanza tetesi za usajili na wale wanaopigwa panga katika vilabu vyao vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Ndani ya wanajangwani Dar es Salaam Young Africans, tetesi zinadai kuwa nyota 11 ndani ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans inaelezwa kuwa mikataba yao inafikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu wa 2019-2020, huku panga likiandaliwa kupita kwa baadhi yao. Habari kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans zinaelezea kuwa miongoni mwa makosa ambayo kamati ya usajili ilifanya ni kusajili nyota wengi ambao hawana msaada mkubwa, jambo ambalo linafanyiwa kazi kwa sasa. Kamati ya usajili iliongeza nyota wengi ambao hawakufanyiwa mchakato mzuri wa kuwatazama, ndio maana wamekuwa na mchango mdogo, ila kwa sasa makosa hayo hayatarudiwa na baadhi ya nyota wataondolewa, kilieleza chanzo kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Miongoni mwa nyota ambao mikataba yao inakaribia kuisha ni pamoja na Kevin Patrick Yondani, Andrew Vincent Dante, Saidi Juma Makapu, Ramadhan Kabwili, Faisal Salum, Mohamed Isa Banka, David Molinga, Jafari Mohamed, Ali Ali, Yikpe Gnamien pamoja na Eric Kabamba. Pia imeelezwa kuwa beki Ali Ali mwenye pasi moja ya bao ndani ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Rafael Daudi Loti hawana maisha marefu ndani ya kikosi hicho, huku Kabamba, Molinga, Ikpe wakitazama kwa ukaribu zaidi kabla ya kupigwa panga. Wakati huo huo, winga mwenye vihendo vingi uwanjani mwa Dar es Salaam Young Africans Bernard Morrison amesema kuwa ana mkataba na Dar es Salaam Young Africans ambao ni mabingwa wa kihistoria, hivyo taarifa zinazomhusisha na wekundu wa Msimbazi hazina ukweli wowote. Mimi nina mkataba na klabu ya Yanga, nimekuja Tanzania kwa ajili ya Yanga, hivyo hizo taarifa za mimi kwenda kujiunga na Simba hazina ukweli wowote, alisema Morrison. Hata hivyo, Bernard Morrison ameweza kuongeza mkataba wa kuitumikia Dar es Salaam Young Africans, mkataba ambao atatumikia kwa miaka miwili. Mkataba wake ulikuwa ukiisha mwishoni mwa msimu huu wa 2019-2020. Hivyo basi zile tetesi zimeweza kuzimwa rasmi na zile figisu kutoka mtaa wa pili zimeweza kumalizwa na Morrison kuendelea kubakia kunako klabu ya wana wa Jangwani Dar es Salaam Young Africans. Hivyo ni furaha na vicheko kwa upande wa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans baada ya kuhakikisha kuwa wameweza kumdhibiti mchezaji huyo mwenye uwezo mkubwa uwanjani. Pia Morrison ameeleza kushangazwa na upendo mwingi ambao mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wamekuwa wakimuonesha kila wakati kuwa hakuwahi kuona mahali popote katika maisha yake ya soka. Mashabiki wa Yanga wananipa heshima kubwa. Nimekuwa nikipokea zawadi kama fedha na hata chakula. Nakumbuka mchezo wangu wa kwanza Singida, baada ya mchezo mashabiki walinishangaza kwani walinipa fedha nyingi zinazofikia 500,000 au zaidi. Juzi tumekwenda kucheza na Namungo, mashabiki walinipa kuku wanne. Kiukweli upendo huu ni wa kipekee. Nimecheza Afrika Kusini, DRC, lakini nakiri sikuwahi kukutana na mambo haya. Najihisi ni mtu mwenye deni kubwa Yanga. Napaswa kufanya zaidi ili kuhakikisha naisaidia timu na kuwapa furaha mashabiki wetu ambao wamekuwa wakituunga mkono wakati wote. Basi huyo ni Bernard Morrison ambaye ameamua kuongeza mkataba wa miaka miwili ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Mashabiki waendelee kumpa moyo ili endelee kuwafurahisha katika kipindi chote cha miaka miwili ya mkataba wake. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.